Hello guys, I hope everybody is fine. Tunaendelea na tutorial namba 2. Yeah, still we discussing about research. Tunaendelea kama tulipoishia kwamba hizi specific objectives ndizo zinazotusaidia kupata nini? Hizi questionnaire. Na hizi questionnaire ndizo zinazotupatia information kuhusiana na title ya research inavyosema. Sasa angalia specific objective namba 1 inasema to identify if audio visual materials available in secondary school. Sasa ukisoma zote njoo usome na ya maswali yake. Do you understand about audio visual materials? Does your subject teachers prepare and use audio visual materials in the learning process? If audio visual materials are not used, does it result to poor academic performance? Sasa ukiangalia hizi questionnaire na ukaangalia hizi specific objectives zinaendana, kwamba kuna maswali huku yanajibu baadhi ya point zilizoko huko kwenye specific objective. Kwa mfano, to identify if audio visual materials, kwamba research yangu moja ya vitu ambavyo nina malengo navyo naenda kuviangalia ni kufahamu, je, hizi audio visual zinapatikanika katika hizo shule za sekondari? Sasa ili nitafahamu vipi? Unaona bwana, lazima niulize maswali ambayo yatanipatia jibu ya hilo objective, lengo langu la kwanza. Ikiwepo na hili hapo swali number 4 inasema, do you understand about audio visual materials? Kwa hili swali moja kwa moja itajibu hili swali kwamba kuna watu watakubali kabisa. Unaona bwana? Alafu ukija ukaangalia objective to analyze the effectiveness, kwamba je, hizi audio visual kama zipo zinatumika effectively? Unaona? Ndipo nauliza does your subject teachers prepare and use audio visual materials in the learning process? Kwa hiyo majibu nitakayopata hapa maana yake moja kwa moja tena nijibie hii nini, hii specific objective hii, ndio nitapata data ya hii specific objective namba 2. Unaona? If audio visual materials are not used, does it result to poor academic performance? Kwamba zisipotumika, hizi audio visual material, je, itatokea kwa ufaulu mbaya? Unaona bwana? Hizo zote bado zinapima nini? Effectiveness. Unaona bwana, zote hizo bado zinapima effectiveness. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kuelewa kwenye hizi questionnaire, questionnaire zinatokea kwenye specific objectives. Hakikisha kama unapoandaa maswali yako yanatokea kwenye specific objectives. Na angalia sasa, kila swali ukiangalia hapa kuna moja strongly agree, namba 2 agree, namba 3 disagree, namba 4. Kwa nini tusiandike A, B kama ambavyo tumezoea kwenye maswali kwa mfano ya kuchagua, unakuta kuna A inasema hivi, B inasema hivi. Lakini hapa kuna moja inasema strong to agree, namba 2 mpaka namba 5. Hii ni kwa sababu nilikwambia hapo awali kwamba tutatumia software ambayo ni very useful na ambayo ni the best software for research data analysis, ambayo ni SPSS. Kwa software hii inatambua numbers mara nyingi. Kwa hiyo that's why tumeandika namba 1, naona namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Ina maana yake SPSS inatambua hizi namba, zina umuhimu wake, tutakuja uziangalie. Tutaanza kuziingiza, tutakuja uangalie umuhimu wa hizi namba. Ndio maana tujaandika A B C D mpaka E. Unaona bwana eh? Sasa nini kinafanyika? Nilikwambia uwe na kompyuta. Kompyuta hapa inaanza kuhusika. Tunaanza kuingiza sisi hizi data ya maswali. Haya, ukisha install hii software ya SPSS, Statistical Package for Social Science, ukisha install kwenye kompyuta yako, unaona bwana. Haya, software yenyewe ni hii hapa, hii hapa unaoiona hii IBM SPSS Statistics. Ngoja tuifungue. Na nimesema kama mashine yako kidogo na uwezo mdogo, inachelewa sana kuload kwa sababu ni software nzito kidogo. Kwa ukiwa na powerful machine inakuwa very fast, inafunguka. Unaona bwana eh?
Ngoja ifunguke hapa tuelekezane. Tuwe wavumilivu kidogo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafanya research, hakikisha kwamba unaipata hii software. Hii is the best software kwa statistics. Unaona bwana. Upatikanaji wake ni rahisi. Wewe kama upo chuo, wewe iangalie tu department ya research, hauwezi wakosa vitu kama hivi. Pia IT department, hata kwa watu ambao ni IT hawezi wakaikosa hii software. Ni contact me direct, nitakupa maelekezo namna ya kuipata, upatikanaji wake rahisi. Unaona bwana. Japo kuipata hii ambayo sio trial, gharama kidogo. Kwa hiyo sio rahisi sana kuzipata hizi software bure mtandaoni. Unajua kuna zile free. That's why kuipata software hii kama upo chuo inategemeana. Watu wengine wanazipata kwa sababu ya shughuli zao, lakini kama wewe unafahamu kabisa kwamba ndo watu wako sio ma IT technician na vitu kama hivyo, kidogo wanaweza kusumbua kukupatia hii software. Unaona bwana. Hapa kidogo imeleta mishkeli kidogo. Ngoja itafunguka. Yeah. Kwa hiyo ukifungua hii software, yeah, overview yake ndio iko hivi. Umeona bwana? Yaani ikifunguka software hii inaonekana hivi. Yaani ukiangalia hivi unaweza kuona kama imekaa design fulani hivi kama Excel. Lakini hizo zote zipo katika manufaa ya kufanyia data statistics. Sasa questionnaire zako tushaziandaa. Yaani maana yake questionnaire zako na majibu yake yalishapatikanika. Yaani umepeleka kama ni shuleni, kila mwanafunzi kumpatia questionnaire na akajibu. Questionnaire zako unazo mezani. Unakamata software yako. Kwa hapa chini kwenye software yako kuna hizi button mbili, kuna data view, pia kuna variable view. Sasa kwenye variable view ndipo tunaanza sasa, unaanza kuingiza variable zako. Unaona bwana? Haya. Variable zako tunaziingizaje? Type hapo kwenye column namba 1. Wewe andika ID. ID ya mwanafunzi. Mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, identity. Hiyo ndio ID. Unaandika. Haya. Sasa ukitoka hapo utakuja uangalie kwenye type. Type hapo utakuta ni numeric. Sasa hizi ID is choose string. Hizi ni data type. Watu wa programming hapa wanaelewa vizuri. Kama umejifunza masuala ya programming, hivi sio vitu vigeni. Wewe chagua string kama ndo kwanza unaviona vitu vya masuala data type, wewe njoo kwenye string, click okay. Alafu pia hapa kwenye width wewe chagua tubadilisha kwamba okay, kwamba mimi ID yangu mwanafunzi anzie ni 001 au idadi ya wanafunzi wako wanafika 1000. Kama wanafika 1000 maana yake utakuwa na data view ya tatu. Unaona width kwamba string itakuwa na width tatu kama ni 001. Let's say tutachukulia tu sehemu, tuchukulie mbili. Chukulie mbili hapo. Okay. Let light it. Wewe andika mbili bwana. Haya, toka hapo. Ingia column nyingine. Haya. Sasa hapa let's say tuandike gender. Sasa chukua questionnaire yako. Hapa tunachokiingiza, yani hapa tunachokiingiza nifuatilie vizuri. Tunachoingiza hapa sasa tunaingiza hizi questionnaire. Yaani tunaingiza hii paper ya questionnaire yote. Yaani yale maswali tunaingiza hapa sisi. Sio idadi ya wanafunzi, yale maswali. Unaona? Sasa hapa tunaanza kuandika column. Kama kuna column ya kwanza hapo tumeweka ID. Column ya pili tuandike gender ambazo ndo sex hizi hapa. Andika gender. Unaona bwana hii. Haya mambo bwana, hata akifikaga huku ndo mambo yanaanza kuwa magumu kidogo. Kwa sababu tayari tushaanza mambo mengine. Sasa ukishaandika gender, wewe njoo huku. Unaweza ukatype sehemu yoyote. Sasa Njoo hapa kwenye values. Hapa kwenye values ukiclick, ngoja nirudie hapo tuelewane vizuri. Hapa kwenye values hapa maana yake gender kwenye nani yetu huku, kwenye questionnaire yetu, kwenye machaguo tuna moja ambaye ni male, mbili ni nani? Ni female. Sasa tunachokifanya hapa kwenye values, type up kwenye value andika moja, alafu hapa kwenye label namba moja kule kwenye questionnaire yetu ni nani? Ni male bana. Unaona bana, naweza kuandika herufi kubwa no yet male, sorry, male. Haya, una add, maana bado zinaendelea. Kuna namba mbili hapa. Hapa ni nini? Female. Female. Ndiyo maana nikakwambia kwamba hizi moja mbili moja mbili tatu nne tano zina manake S software ndio inazitambua vizuri. Yaani sisi maana kuandika moja mbili au moja mbili tatu nne tano zina maana yake. Maana yake ndio hiyo hapo. Kwenye value tunaingiza mbili, kwenye label tunaandika what you are going to select. Eh bana. Haya. Sasa turudi hapo. Hapo unaandika add male female. Unaona? Lakini pia wewe hizi unaweza kuzifanyaje? Hizi male unaweza kuzifanyia abbreviation. Male ukaandika M, whatever. Unachokifanya unafanyaje? Wewe select tu zote afu uzi remove, tunaanza moja. Select zote. Weka hapo remove. Select na hii remove. Unaona? Andika moja, lebo yake ni male. Andika M for male. Alafu value mbili, then lebo yake ni female. Then add. Machaguo yameisha. Click OK. Na OK bado. Basi tunaenda kwenye column nyingine. Tunaenda kwenye questionnaire yetu. Tunaangalia data gani nyingine lazima tuingize. Maswali yenyewe ni muhimu. Haya. Klasi hii haina machaguo. It doesn't matter, hiyo unaachana nayo. Tunaingia kwenye maswali yenyewe. Unaona bwana eh? Swali la kwanza linasema do you understand about audio visual materials? No. Kwa tumeacha name of school kwa sababu hapa hamna machaguo na it is not necessary kuingiza kwenye system. Hatutaki kuingiza shule humu majina ya shule na vitu kama hivyo. Umeona bwana eh? Class sijui ni form 1A, unaona stream maybe class form 1 stream A B. It doesn't matter. Hizi tu zinakusaidia wewe unapoenda kucollect kule information, wewe unajua kabisa wana wa form 1 nimepata hizi hapa, hawa form 2 majibu yao ni haya. Tukija kuyaingiza kwenye system, questionnaire ni ile ile, sisi tunataka majibu ni yale yale. Kwa hiyo moja kwa moja tunaingiza as, yani kama umepata kwa awamu moja pap. Umeona bwana? Haya. Sasa tunakuja hapa kwenye question number 4. Do you understand about audio visual materials? Hiyo swali tunaliingiza kama lilivyo. Umeona bwana? Kama lilivyo. Sasa tunafanyaje? Hapa tunaandika question 1. Unaona bwana? Ndio swali tunaanza kuliingiza ili kwenye system. Kwa sababu siku ya presentation hautaenda na hizo questionnaire. Yaani kama unisikilize vizuri, siku unapoenda kupresent data zako umezianalyze, hautaenda nayo mapepa ya questionnaire wanafunzi walioyajibu. Japo kwa maana nyingine ukikutana na supervisor kidogo wakorofi kidogo, anaweza akakwambia hebu tunaomba labda umeforge vitu kama hivyo, lakini kwenye system au kwenye research yako ile, kile kitabu cha research unachoandika kwenye zile chapter, hauingizi yale makaratasi yale wanafunzi waliojibu. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo hapa haya, andika tu question 1. Sorry, kikohozi kidogo. Question 1. Haya. Question 1 inasemaje? Wewe njoo huku kwenye lebo. Unaona?
Sorry. Question 1, njoo kwenye lebo hapo. Kwenye lebo hapo andika swali kama lilivyo. Wewe swali linasemaje? Liandike hapo kwenye lebo hapo. Huu wenye width vitu kama hivyo wewe viache tu. Unaona bwana? Na hizi data type numeric. Leave them. Ziache tu kama zilivyo. Unaona? Watu wa data type, watu wa programming, watu wanasoma programming kidogo tunaelewana. Kwenye lebo hapo swali la kwanza linasemaje? Do you understand about audio visual materials? Liandike hapo. Do you understand? Do you understand about audio visual materials? Materials, audio visual materials. Eh? Haya. Unakuja hapa kwenye values. Umeshaingiza swali lako hapo, kumbuka. Unaona bwana? Umeshaingiza swali lako hapa, unakuja kwenye values. Sasa kwenye values hapa, ukitaka kuangalia swali lako unaweza kuextend hapo ukaliangalia vizuri. Imefuta tu do you understand about audio visual materials, ambalo ndio questionnaire yetu hapa tumeliterm kama question number 1 ambayo tumeliingiza kwenye system. Do you understand about audio visual materials? Haya. Okay, unakuja hapa sasa kwenye nini? Kwenye values. Una click hapa. Una V3 hapa, una vidoti kama vitatu hapa. Una click. Unaletewa hii hapa value labels window. Kuna window hapa inakuletea. Hapa ndo unaanza kujaza yale machaguo kwamba namba 1 inasemaje? Strongly agree. Hizi hapa tunazingiza kama zilivyo. Hii hapa ya kwanza strongly agree, namba 2 agree, namba 3 disagree, namba 4 strongly disagree, namba 5 don't know. Haya. Namba 1 label strongly agree. Una abbreviate tu namna hiyo. Hii itatusaidia usiandike sana lote neno zima strongly agree. No. Wewe andika tu strongly agree. Japo tukiandika it is okay, lakini sema kwenye data zako ukija kupata overview inachukua nafasi kubwa sana kwenye paper. Haya, na hadi namba 2 unasemaje? Lebo yake agree. Na hadi mpaka zote ziishe. Namba 3 unasemaje? Strongly disagree. Strongly disagree. Na add. Namba 4 disagree. Okay, sorry. Namba 4 hapa. Hapa unaandika disagree. Namba 5. Namba 5 ni nini? Don't know. Don't know. DK. Na abbreviate namna hii. Una add. Then una click OK. Unaona bwana? Unaendelea na swali la pili. Unaendelea na question number 2. Unaendelea na question. Okay, question 2. Unaona bwana eh? Question 2. Haya, question 2 inasemaje? Unaliandika hapo kama lilivyo. Unaona bwana? Sasa mimi nishaziandika hizi. Kuna sehemu nimeandika does your subject teachers prepare and use audio visual materials in learning? Unaona? Haya. Sasa kinachofanyika hapo unaliingiza kama lilivyo hilo swali. Does your subject teachers prepare and use? Does your subject teachers prepare, the subject teachers prepare and use audio visual materials. Teachers prepare and use audio visual materials in what? Does your subject teachers prepare and use Audio visual materials in the learning process? Materials in the learning process. Naona bwana. Sasa wewe hii hapa isogeze tu, usichanganye saa. Sogeze tu hapa itafit. Oh. Kwa does your subject teachers prepare and use? Njoo hapa. Ingiza data. Data namba 1 unasemaje? Namba 1 hapa tunasema ni strongly agree, strongly agree na add. Namba mbili. Namba mbili naendelea hapa. Namba mbili inasemaje? Agree. Unaona bwana eh? Oh, strongly agree, agree. Okay, hiyo ni A, I don't know. Okay, una add. Kwa hiyo unaendelea, unaendelea, unaendelea. Sasa sometimes unaweza kucopy tu, ukaja hapa ukacopy. Hii nayo ni njia nyingine, ukaja kupaste. Una copy, unakuja hapa, unafanyaje? Una paste. No, cancel. Unakuja hapa, unaweka button yako hapo, una right click then paste. Then paste. Unaona? Sasa unaingiza maswali yako hapa. Maswali uliyoyaandaa kwenye questionnaire yako hapa. Unaona bwana eh? Tutorial namba 2 tukuje tuangalie, tukuje tuendelee, tuingize maswali. Ukija ukaangalia kwenye data view hapa, njoo hapo click hapa kwenye data view. Ukiklik kwenye data view utakuletea sasa. Kinachokuja hapa ni zile ID, gender, question 1, question 2. Tushaziingiza hizi. Does your subject teachers prepare and use audio visual material in the learning process? Ukija hapa nakwambia kabisa swali lako lile, do you understand about audio visual materials? Kwa hiyo maswali yako yote tunaingiza hapa. Alafu hapa ndo tunaanza sasa, mwanafunzi wa kwanza alikuwa jinsia gani, vitu kama hivyo. So be prepared. Tutorial number 3 tunakuja kuelezea, tunakuja kuendelea hapa tulipoishia. Thank you for
Yeah.